السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، kwa mujibu wa ratiba yetu ya semina hii tuna masomo ya aina tatu. Masomo yanayohusu at-tauhid wal-aqida. Maudhui hizi zimesomeshwa na Sheikh Al-Fadhil Abu Hashim Abdul Qadir Ibn Hashim Al-Musawa hafidhahu Allah Ta'ala kupitia vitabu viwili, Shurutu la ilaha illa Allah na Nawaqidul Islam. Na kuna masomo ambayo maudhui yake moja kwa moja inakwenda kwenye sheria ya Kiislamu katika mambo ya ibada na mambo ya miamala. Katika mambo ya ibada kuna kitabu kimetajwa hapa na muqaddimu wetu al-akh al-fadil Sheikh Salim Abu Muhammad hafidhahu Allah Ta'ala, kwamba ni risalatun fil wudu'i wal ghusli was salah cha Sheikh Muhammad Ibn Saleh Al-Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi. Lakini pia kuna risala nyingine na maudhui nyingine ipo katika midhakira yenu hapo, hivyo vitini mlivyo navyo, nayo ni risala maalum ya fiqhi au maudhui maalum imetolewa kwenye kitabu Manhajus Salikin, fiqhi ya nikah, talaq, ida walistibra. Kitabu Manhaj as-Salikin cha al-Imam al-Sheikh al-Allama Abdurrahman ibn Nasir as-Sa'di rahimahullah ta'ala. Lakini maudhui ya tatu ni ile mihadhara inayofanyika baada ya salati al-asri mpaka kubaila al-maghrib ya tashihu al-masar, kusahihisha mienendo na mielekeo na fikra tangu tulipoanza mpaka leo na tutakapoendelea biidhnillah alkarim, tutakuwa katika utaratibu huo. Kwa hiyo suala la darsa za aqida na tauhid, Sheikh hafidhahu Allah Ta'ala amemaliza kazi yake. Sasa kwa wakati huu mimi nitashika darasa za fiqh, lakini ili tuende kwa utaratibu mzuri ni vizuri tukaanza kitabu Manhajus Salikin, sababu darasa vyangu, vipindi vyangu ni viwili sasa hivi, baada ya swala ya maghrib na kadhalika baada ya salati al-isha. Kwa baada ya al-isha tutasoma tahara, wudhu, yani swala na yale yaliyotajwa katika kile kitabu. Sasa hivi tutasoma fiqh ya miamala, lakini leo nitatanguliza utangulizi muhimu juu ya somo hili. Somo la fiqh ya Kiislamu linahusiana na mambo ya sheria za Kiislamu.
Kuna mambo ambayo yanahusu katika sheria ya Kiislamu. Kuna mambo yanahusika kujenga mafungamano baina ya mja na Mola wake. Kwa lugha nyingine, baina ya mtu na Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye amemuumba. Kuna mambo yanahesabika ni mambo ya kisheria. Haya yanajenga mafungamano baina ya mja, yani mwanadamu, na Mola wake aliyemuumba. Ni wajibu kwa mtu kuyajua mambo haya, tutayataja. Na kuna mambo ambayo yanajenga mafungamano ya mtu yeye mwenyewe na vile vilivyomzunguka, maisha yake binafsi. Kuna sheria pale ya Kiislamu au kuna mambo ambayo yanazingatiwa ni sheria ya Kiislamu amewekewa huyu mwanadamu, mambo yanayofungamana na yeye mwenyewe binafsi. Na kuna mambo ni yanatengeneza mafungamano baina ya huyu mtu na jamii na watu waliomzunguka. Haya mambo yanayofungamana baina ya mja au baina ya mtu na Mola wake katika mambo ya kisheria, sheria ya Kiislamu, yanaitwa ahkamul ibadat, hukumu za ibada ambazo tutazisoma kwenye darasa yetu ya baada ya salati al-isha insha Allah. Itakuwa ndio utaratibu wetu mpaka mwisho wa semina au mpaka tutakapomaliza risala. Hukumu za ibada ambazo ni tahara, swala, saumu, hija, zaka, nadhiri, yamini yani viapo na mfano wa haya mambo ambayo yamewekwa au yamewekewa utaratibu kwa ajili ya kutengeneza mafungamano baina ya mja na Mola wake aliyemuumba. Katika uwanja huu zimekuja aya takriban 140 ndani ya Qur'ani zikilizungumzia jambo hili, mambo ya swala, tahara, swala, ibada mbalimbali kama saumu, zaka, hija. Haya aya zake hazipungui 140 ndani ya Qur'an, na ni sehemu muhimu sana ambayo mtu anatakiwa aipatilize baada ya kuwa umeshakubali kwamba hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah Jalla wa Ala, basi pia watakiwa ujue namna gani utamuabudu huyo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa ndipo pana uwajibu wa wewe kujifunza dini. Sehemu hiyo ya kwanza. Sehemu ya pili ni ahkamu zile zinazoitwa ahkamul muamalat, hukumu za miamala ambayo ni mikataba, tunaita uqud, mikataba. Mikataba inaweza kuwa mikataba ya kibiashara au mikataba ya ndoa, lakini ni uqud. Kadhalika adhabu, kuna adhabu za kisheria, ukubati zile, kuna mambo ya jinayat na dhamanat, mambo ya dhamana na mengineyo katika mambo ya qadhaa, huko tutasoma mara nyingine, na yasiyokuwa na mengineyo. Haya yamewekwa kwa ajili ya kutengeneza mafungamano baina ya mtu na wenzake, kwa sababu wewe huishi peke yako, waishi na watu. Ima uko na mke na watoto, kuna baba na mama, kuna kaka na dada, kuna mashangazi na wajomba na wengineo katika familia, kuna majirani, kuna marafiki, washirika mbalimbali, kwenye kazi, kwenye masomo na mfano wa vitu kama hivyo, kwenye biashara, kuuza, kununua. Kumewekwa utaratibu na sheria ya Kiislamu katika mambo haya.
Sawa sawa ni mtu mmoja mmoja au makundi ya watu. Na hizi ndizo hukumu ambazo zinaitwa katika sheria ya Kiislamu al-ahwalu ash-shakhsiyya, yale mambo ya kijamii, mambo ya ustawi wa jamii, mambo ya ndoa, vizazi na vifo, na namna ya kutengeneza ndoa na yale yanayopatikana ndani ya ndoa na kuvunjika kwa ndoa, masala ya talaka, matumizi, mirathi, ambayo lengo lake hukusudiwa kuitengeneza au kutengeneza mafungamano baina ya mtu mmoja na wenzake anaoishi nao katika maisha yake ya kila siku, awe mke au kama ni mwanamke mume, watoto, familia kwa ujumla, jamaa na ndugu. Lakini pia kuna alahkamu zinaitwa katika hizi, kuna alahkamu almadaniya, hukumu ambazo zinafungamana sana miamala ya mtu mmoja mmoja au na makundi ya watu pia vile vile, lakini katika kubadilishana vitu, kuuza, kununua, kukodisha, rehani, kudhamini, ushirika, kudaiana, kulipa, ambayo sasa haya yamewekwa na sheria kwa ajili ya kutengeneza mafungamano ya kimali na kuhifadhi haki za watu. Sheria ya Kiislamu katika upande wa jambo hili, ahkamul muamalat, imezileta aya zaidi au takriban aya 70 ndani ya Qur'an. Zimekuja aya takriban 70 zinazungumzia mambo haya. Lakini pia katika sheria ya Kiislamu kuna al-ahkam zinazoitwa al-ahkamu al-jinaiya, na hivi vipengele vyote hivi huwa watu wanakuwa wanabobea ndani yake. Kwa hiyo kuna watu ni wataalamu na ni maulamaa wabobezi katika hivi vipengele pengele hivi tunavyovitaja, lakini yote ni sheria. Sasa katika sheria pia kuna al-ahkamu zinazoitwa al-jinaiya, criminal, sio mambo ya jinai yale ambayo hutokea katika jamii, kwa sababu siku zote kuna vitu vinaweza kujitokeza kwa watu vya kuwadhuru wengine, ima kwa kukusudia au bila kukusudia. Haya ni mambo ambayo yanafungamana na matukio yanayomtokea mtu dhidi ya mwingine. Kwa hiyo pamewekwa adhabu maalum au pamewekwa utaratibu maalum ambao utalinda haki za wengine, utalinda haki za watu na kuhifadhi maisha yao na mali zao na heshima zao na kila kitu chao. Sheria ya Kiislamu imetuwekea utaratibu huu. Bali sheria ya Kiislamu baada ya mambo ya jinayat ikaweka kuna kitu chaitwa ahkamul murafaat au wanaziita al-ijraatul madaniya. Hizi ni lugha za kitaalamu lakini hutajwa kwa Kiarabu. Sasa sisi tunataja Kifaransa mtaelewa zaidi, au Kihispaniola au lugha gani sasa? Na Kiingereza sijui. Lakini hizi ni lugha za kitaalamu katika sheria ya Kiislamu. Si kila mtu anaweza kusoma lugha, sio kusoma aljadidu wapi atakutana vitu kama hivyo. La, lazima usome sheria ya Kiislamu utakutana na vitu kama hivi na lugha kama hizi. Ni lugha za kitaalamu zinaitwa ahkamu almurafaat au alijraat almadaniya. Na haya na hukumu hizi zinafungamana na qadha. Ndio maana utasikia kuna makudhati, qadhi, mahkama. Sasa kuna vitu kama hivyo pale pamewekwa ni mahali maalum pa kupeleka malalamiko. Una malalamiko yako au madai kwamba wewe unalalamikia kitu fulani au unamdai mtu fulani, unamshtaki mtu fulani kwa jambo fulani. Kwa sheria ikaweka mahali maalum na ikawatengea watu maalum wenye sifa maalum wa kulisimamia jambo hilo, na pia vile vile wakaweka vitengo maalum Vya kuthibitisha na njia maalum za kuthibitisha madai, turuqul ithbat, kwa ikiwa bishahada, kwa ushahidi au kwa viapo au kwa kukiri na mingineyo, kwa njia za kiupelelezi. Sheria ya Kiislamu imeweka utaratibu huo, na sheria hizi kwa kiasi kikubwa sana Waingereza walizisoma kwa Waislamu, ndio wakaweka zile taratibu kwamba katika mkoa tutamweka RCO na kitengo chake itakuwa kazi yao wao kupeleleza haya mambo. Wakijiridhisha yatatolewa hapa, yatapelekwa kwenye mahakama, atakabidhiwa pale, kuna hakimu, kuna jaji atasimamia jambo hili, madai yataangaliwa, wataletwa mashahidi, ataletwa mlalamikaji na hukumu zao zote. Sasa sheria ya Kiislamu imetawassaa katika jambo hili kwa kiasi cha ajabu kabisa. Jambo la kusikitisha, Waislamu wenyewe hawajui haya. Lau kama mtu anasoma mambo haya na akayazingatia, anakuwa na akili kubwa sana, anajua namna gani ataishi na watu. Lakini lengo la kuwekwa sheria hii ni kutengeneza mfumo maalum wa kutoa haki na kusimamisha uadilifu baina ya watu. Ndani ya Qur'ani zimekuja aya za wazi wazi na zenye kuishiria kwenye jambo hilo na hukumu mbalimbali kwa aya zisizopungua 20. Kwa aya zisizopungua 20 ndani ya Qur'ani ukisoma utakutana nazo. Lakini unaweza kusoma Qur'ani wewe kutoka mwanzo mpaka mwisho usione hata aya moja katika tunayosema, kwa sababu ya ujinga wako mwenyewe. Halafu pia kuna al-ahkamu zinazoitwa al-ahkamu ad-dawliya, yani mambo ya mafungamano yale ya serikali, kama ni nchi ya Kiislamu na nchi nyingine, na nchi kama ya Kiislamu na nchi zisizokuwa za Kiislamu, au ndani ya nchi katika mambo ya amani na mambo ya vita. Kuna vitengo maalum vimewekwa na sheria ya Kiislamu na watu maalumu wenye sifa maalumu vile vile ambao wanastahiki kulizungumzia jambo hilo. Na mambo kama haya hayazungumzwi kwenye mikahawa wala hayazungumzwi katika maskani. Watu huko wanakula shisha zao au wanakula mirungi na kuvuta masigara, wenyewe wamekaa wanakunywa kahawa, wanazungumzia masala ya vita. Ikubaliki bwana, ikabidi tufanye hivi, serikali ifanye vile vile. La, ni mambo yamewekwa kwa taratibu zake, na nchi zote zinafanya namna hiyo, ina vitengo vyake maalum vinavyohusu usalama wa raia wao, au kama ni masala ya vita au masala ya amani. Kadhalika kutengeneza mafungamano katika nchi za Kiislamu na wasiokuwa Waislamu, kadhalika masala ya jihadi, masala ya mikataba na nchi nyingine. Lakini lengo imewekwa sheria hii kwa ajili ya kulinda au kuweka utaratibu wa mafungamano baina ya nchi na nchi nyingine, au baina ya makundi fulani na makundi mengine, kusaidiana, kuheshimiana na mfano wa hayo. Pia katika sheria ya Kiislamu, kwa sababu dini ya Kiislamu ni dinun wa daula, na sheria yake inakuwa ni shamil, sheria ni shamilatun na ni sheria ambayo ni mutakamila. Kusema shamila kwa maana ni sheria iliyoenea katika kila nyanja. Kwa hiyo pia imezungumzia al-ahkamu al-iqtisadiyya wal-maliyya, hukumu za mambo ya kiuchumi na mali. Ni mambo ambayo au jambo hili limewekwa kwa ajili ya kutengeneza mafungamano baina ya watu, mtu mmoja mmoja na makundi, katika masala ya mali na utaratibu wa mali, kwa maana kwamba haki za daula na wajibu zake za kimali, na kupangilia vyanzo vya mapato ya kiserikali, vyanzo vya mapato vya watu binafsi, na kuangalia haki za matajiri na kulinda mali zao, haki za mafakiri, baina ya serikali na watu binafsi. Na jambo hili sheria ya Kiislamu imelipangilia vizuri. Vitabu vya fiqh ukisoma vitabu vya fiqh utaona jambo hili limeenea kwenye nyanja za mali za serikali za ujumla, yani mali za umma. Mali za umma zimelindwa sana na Uislamu. Laiti wale waliopewa Dhamana ya mali ya Kiislamu wangepitia katika kusoma sheria ya Kiislamu na misingi yake, basi kusingepatikana na watu wanaoitwa mafisadi. Lakini ufisadi utakuja kwa kuwa watu hawapitii hizo njia kama hizo. Kwa hiyo unakosekana ule uaminifu, wengine wanaita uzalendo mathalan, unakosekana. Kwa hiyo sheria ya Kiislamu imeangalia jambo hilo, mali za umma na mali za watu binafsi pia vile vile. Kwa mali za umma katika Uislamu kuna mambo ya ngawira, ushur, yani mambo ya jamarik. Hii ni lugha ya Kiislamu, aljamarik, yani mambo ya ushuru wa forodha, unaelewa, dharibatul ardhi, mathala kodi ya ardhi na mambo kama hayo. Alkharaj kwenye katika sheria ukisoma utaona kitu alkharaj. Kharaj maana yake ni ile kodi ya ardhi, na alushur au aljamarik unakusudia ni ule ushuru wa forodha. Haki za madini, mfano una shamba lako umemiliki, una title pale ya miaka 99, lakini umechifua tifua hivi wakuta kwamba pale pana gesi kwenye shamba lako, au kuna mafuta, pana petroli, au kuna dhahabu. Je, itabaki kuwa ni shamba lako au ni shamba la serikali? Ukisoma fiqh utajua, hutaleta shida. Sawa? Sheria ya Kiislamu ishakuweka utaratibu kwamba mali hiyo sio yako tena, ni mali ya umma. Ondoka hapo, tutakufidia migomba na mipapai uliyopanda na thamani ya ardhi na uimarishaji wake. Sawa? Silete tabu kwamba hii imetoka kwetu yetu. Kwa madini makavu kama vile makaa ya mawe na mengineyo, madini ya kuchirizika kama vile petroli na vitu vingine. Yani mambo yote haya sheria ya Kiislamu imeweka utaratibu. Kadhalika hata vile vyanzo vya asili ambavyo vinaleta mapato katika nchi, sheria imeweka utaratibu wake, bali mpaka kuni, mpaka maji, mpaka chumvi, mpaka magadi, vyote hivi katika sheria ya Kiislamu imeweka utaratibu. Hata katika mipango miji yenye vichochoro na njia, mambo ya dhurubu. Ukisoma katika ghaya utaona zinatajwa masala ya dhurubu. Wewe utakuweka geti wakati wenzako wanataka kupita kwenye kichochoro hicho, nini sheria yake, hukumu yake? Natoa sura hii ili tufahamu kwamba sheria ya Kiislamu ni pana na inahitaji watu kuisoma, kuijua. Haikuishia kwenye swala tu ambayo pia watu wengi hawaijui, au tahara tu. Kuna mambo mengi muhimu tena ya msingi. Kwa hiyo katika upande huo sheria ya Kiislamu ikahifadhi na kuangalia mali za mujtama, kwa maana jamii, ile mali zinazokusanywa kama mali za zaka, sadaka, nadhiri, mikopo, mali za kifamilia kama vile matumizi. Watakiwa wewe utoe matumizi kwenye familia yako, wape watoto wako, mpe mkeo. Je, watoa au hutoi? Kapeleka malalamiko huyu mwanamke kwamba wewe hutoi au unachokitoa hakitoshelezi, wewe bakhili. Ukiangalia dakhali yako, yani pato lako na kile unachokitoa haviendani, au hali ya kimaisha na vile wewe ulivyo na ugumu wa maisha ulivyo na unachokitoa hakitoshelezi, au watoa kwa israfu. Sheria ya Kiislamu imeweka utaratibu katika mambo yote, mambo ya mirathi ambayo sasa hivi watu wengi mulhiduna wengi na wanasiasa wengi wanakwenda mbio kuhakikisha mirathi ya Kiislamu inafutwa, pamoja na kwamba wasemi futeni sheria ya Kiislamu. Kama kuna watu wana ujasiri kwa sehemu nyingine upo, lakini inapelekwa katika namna ya kisirisiri na kuwatetea watu kwamba haki za wanawake, haki za wanawake, na wanawake wenyewe wanasimamia jambo hilo kwa juhudi kubwa sana kuhakikisha kwamba wanapata sawa kwa sawa na wanaume katika mirathi, bali wengine wagawa mirathi wanapotaka wao wakiwa bado wako hai, na hali ya kuwa si sawa. Mambo ya nyasia, mambo ya mali za watu, mtu mmoja mmoja, faida za kibiashara, mambo ya kukodishana na sharika, yote haya sheria ya Kiislamu imeweka utaratibu madhubuti kabisa. Sasa sisi katika maudhui yetu hii ya leo itakuja katika sehemu za muamalati, katika al-ahkamu zinazoitwa al-ahwalu ash-shakhsiyya.
Tulishasoma sisi masala ya zaka kwenye semina zilizopita. Tukasoma sisi katika semina zilizopita mambo ya biashara. Si mnasomea huko vioni kwamba huyu anasomea biashara ili akaweze kuwaibia watu vizuri, sawa, ili namna gani atapata mali. Lakini biashara ya Kiislamu watu wakawa hawaisomei, na ndani yake kuna halali na kuna haramu, kuna halali na haramu. Sheria ya Kiislamu imeweka kwamba kweli kwa mujibu wa biashara uliposoma huko kwenye digrii yako, hili watakiwa ulifanye, lakini je, Kiislamu hilo lafaa? Muamala huu utakuletea wateja wengi. Je, Kiislamu muamala huu, yani njia hiyo itafaa? Muamala huu utakuza kipato. Je, muamala huu wa Kiislamu wafaa? Sasa kwa kuwa sisi tuko kidunia zaidi, wengi wetu, kwa kuwa watu wengi wa kidunia zaidi hawaangalii masala yafaa haifai Kiislamu, taangalia yafaa au haifai kibiashara, kimataifa au kifaida na kihasara. Kwa ndio maana watu wengi wanaofungua biashara zao hawataki kujishughulisha na jambo la kujua sheria inampa muongozo gani, kwamba nitakwenda kusoma kozi ya miezi mitatu ya kujua halali na haramu katika miamala yangu. Yuko huyo? Siku 10 nyingi, miezi mitatu itakuwa. Lakini anatakiwa ajue, kwa sababu halali na haramu ni katika vitu vya msingi sana mtu avijue, ili achukue halali aache haramu. Na Muislamu ambaye ana ghera na dini yake hawi kama yule jahil anayewaambia watu kwamba ukitafuta vya halali bwana huwezi kuishi dunia hii, labda utafute sayari yako, huwezi kutajirika. Kwa hiyo sisi tukusanye, tutakwenda kuchambua mbele ya safari huko. Ndio Waislamu wengi hivi sasa wanakwenda katika mifumo hiyo ya ukusanyaji mali, kadhalika katika matumizi ya mali. Sasa tushasoma hilo, kwa hiyo tumewekewa baada ya hapo kwenye hicho kitabu Manhajus Salikin, ilikuwa mlango unaofuata ni mlango wa mirathi. Ile kitabu chenyewe ukikitafuta, ukifungua, ukitoka pale kwenye biashara utaingia mirathi. Lakini mirathi ni elimu kubwa sana, ina mahesabu mengi sana ambayo nyinyi hamuiwezi, haiko katika level yenu. Yaani hata aje mtu aeleze vipi hapa, mtamsikiliza, akimaliza hamna kitu, hujaelewa. Sawa. Sasa tukaona kwamba hii sasa kwa kuwa haiko kwenye kiwango hiki, hii tuiache kwanza. Sawa, tuiache hii kwetu, tuangalie mlango unaofuata. Mlango unaofuata ni mlango wa mambo ya ndoa, na tukaona kwamba wengi katika nyinyi ni vijana, pengine asilimia kubwa hamjaoa. Sisi tunakuwa kwa utaratibu ule kitabu, sawa? Lakini sasa imetokea Allah amejalia kwamba sasa nyinyi ndio mmekutana na kitabu cha nikah, chuo cha ndoa. Ndoa inahitaji kusomewa, sio kusomewa kisomo na wale walimu na nini, yani uisome uijue, ndio nachokusudia. Sawa, uisome ndoa uijue, ina mambo mengi sana. Sasa mimi baada ya utangulizi huu nitaanza kusoma haya yaliyopo kwenye kitabu.